Naam, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze kwa kuangalia ripoti ya mvua kwa saa 24 zilizopita. Mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo, baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini yaliweza kuripoti mvua nyepesi kama ilivyokuwa imetolewa kwenye utabiri wa siku ya jana. Na kwa wakati huu picha zetu za anga zinaonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini, hali ambayo inapelekea kwa usiku huu katika maeneo yote ya nchi yetu kuweza kuwa na hali ya mawingu kiasi na ubaridi, ambapo kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho kwa pwani ya kaskazini tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, ambapo upepo wa bahari unatarajiwa uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa ni makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, hali ambayo pia itajitokeza katika maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria. Upepo wa ziwa unatarajiwa uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini magharibi, na hali ya mawimbi ya ziwa yanatarajiwa kuwa madogo. Magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa jitokeze katika maeneo ya kati mwa nchi yetu. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, ambapo kwa pwani ya kusini kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari kwa pwani ya kusini unatarajiwa uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa ni madogo. Mpendwa mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini katika baadhi ya miji barani Afrika. Mpaka hapo hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea TBC. Asante na usiku mwema.